Wakati mzuri tukae katika mkao mzuri, tunaenda katika tendo lililotuleta siku ya leo, tendo la kutunukiwa shahada ya udaktari kwa wanafunzi ambao wamehitimu, na siku ya leo ni siku ya furaha. Kwa majina ninaitwa Profesa Dr. Jacqueline Charles Mbele. Asanteni sana. Tuanze zoezi letu.
Yesu apewe sifa. Hatua inayofuata sasa ni muda rasmi wa wahitimu wetu kukabidhiwa shahada zao husika. Bwana Yesu apewe sifa. Muda wa kukabidhi shahada, muhitimu baada ya kusikia jina lake atapita mbele, yeye anafahamu. Ataenda kwanza kwa Dr. Nguya, pili atafata kwa profesa, mwisho atamalizia kwa mkuu wa chuo. Sasa watu wa kamera, wapiga picha, wenye mataji au kuwapongeza pia, muda huo anapotoka hapa mnaruhusiwa hapo kwa dakika kadhaa, hata dakika 7. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni shughuli na tunapaswa kushangilia, kufurahia, kuwapongeza pia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza anaitwa Elizabeth B. Madono. Karibu Elizabeth.
Kwa mamlaka niliyopewa na bodi ya wadhamini ya chuo, siku ya leo ninakutunikia shahada ya uzamifu ya theolojia na maendeleo ya jamii. Kuanzia sasa hivi utajulikana kwa jina la Daktari Elizabeth Madono. Hongera sana. Tunakukabidhi cheti hichi kama kilivyoandikwa Assemblies Bible Theological College, Dar es Salaam, Tanzania. This is to certify to that Elizabeth Bahati Madono, having successfully completed the prescribed course of studies, is hereby granted the doctorate degree in Biblical Theology and Society Development. Imesainiwa hii na mkuu wa chuo tarehe 3 ambayo imeandikwa hapa, mwezi wa 11 mwaka 2022. Pokea cheti hichi cha utambulisho kokote utakapoenda.
Sasa hivi ni Charles Gabriel Nila. Utaratibu utakuwa vile vile kama mhitimu wa awali alivyofanya. Haleluya.
Kwa mamlaka niliyopea na chuo siku ya leo, ninakutunukia shahada ya heshima kwa ajili ya kazi ya Mungu uliyofanya kuhubiri Injili, na pia kwa ajili ya kuwa na vituo vya watoto yatima. Kuanzia sasa utajulikana kama Daktari Charles Gabriel Nila.
Makofi na vigelegele.
Cheti kilivyoandikwa, amepata udaktari wa heshima. Amepata udaktari wa heshima kwa ajili ya kazi ya Mungu aliyofanya, na kubwa zaidi ya yote ni kwa ajili ya kuweka vituo vya yatima sehemu mbalimbali na kuwahudumia. Na ndio maana chuo Grace International Bible University wakishirikiana na chuo cha hapa Tanzania wamemzawadia hichi cheti. Mwe na udaktari wa heshima, fanyeni kazi ya Mungu kwa moyo wenu wote, kwa roho yenu yote, kwa akili zenu zote, ili tuweze kuipeleka kazi ya Mungu mahali panapotakiwa. Hongera Gabriel Nila.
Kama kuna wenye shada basi naomba mje mpokeze.
Davis Christopher Hamisi.
Hapo sasa.
Haleluya.
Hapo sasa. Shangwe na vigelegele.
Mamlaka niliyopewa siku ya leo, ninakutunukia shahada ya uzamifu ya theolojia na maendeleo ya jamii. Na kuanzia sasa utajulikana kama Daktari Davis Christopher Hamisi. Barikiwa. Kuanzia sasa umepata kitambulisho. Mahali popote utakapokuwa lazima uanze kutaja cheo cha daktari. Unaweza kuita kwa jina la Kiingereza Dr. Davis Christopher Hamisi. Hongera sana.
Ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ndoto hii ilikuwa ya miaka mingi, lakini leo sio ndoto. Mungu amenipa heshima niitwe hivi ambavyo ninyi mmekuwa mashahidi kwangu. Amen. Namshukuru Mungu na washukuru watu wote, kiwemo mke wangu, kanisa, lakini kipekee ninashukuru sana chuo hiki cha Pentecost Bible Theology katika Tanzania ambayo nimeifanyia uchunguzi katika makanisa ya Kigamboni. Ilikuwa umuhimu wa kutumia lugha sahihi inayoeleweka katika kufundisha na kuhubiri Injili. Na kwa nini niliona ni muhimu sana kufanya utafiti katika hilo? Ziko dalili tosha kwamba mtu kufikiri kuongea Kiingereza kwamba ana elimu, matokeo yake maadili mengi yanapotea kwa sababu watu hawapati maarifa sahihi kwa kukosa kuelewa kile ambacho kinafundishwa au kinachohubiriwa. Na hii inatokana na kwamba viko vyuo vingi, lakini elimu wanayoitoa haitoshelezi kwa wanafunzi kwa sababu ya kukosa kuelewa. Wako wachungaji, wako maaskofu wamekulia elimu fulani, lakini wanapata mafundisho kwa elimu nyingine. Mimi niliona ni vizuri nifanye utafiti na nimekuja kuona kwamba mawasiliano katika jamii ndio chanzo cha kuleta maendeleo kiroho, kiuchumi na kijamii. Na hivyo nikiwa kama mhubiri, inanipasa nihubiri kulingana na mazingira. Nitaitumia lugha yangu ya Kiswahili kwa sababu Tanzania wengi watanielewa. Lakini pia nikienda kwenye makabila ambayo wanatumia lugha za asili, nitajibidiisha kujifunza kusudi waweze kumjua Mungu ninayemtumikia katika viwango ambavyo na wao watafanyika kuwa msaada katika jamii inayowazunguka. Mungu awabariki sana.
Yeah. Ni heshima kubwa sana kwa chuo cha Grace International Bible College kwa kuweza kutupa mafunzo haya na kutuwezesha leo kupata heshima hii ambayo tumeipata. Lakini pia heshima hii ina tafasiri ya kazi ndani yake. Tulipokuwa na tunapoenda kuendelea sasa, maana yake kazi inaongezeka zaidi. Kwa lugha nyingine ni Mungu amefungua na kuongeza mipaka. Pala ambapo mpaka ulikuwa unaonesha unakomea hapa kulingana na uwezo wa taaluma iliyokuwepo, sasa mipaka imeongezwa mpaka hatua nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo ni heshima kubwa. Tunajua shetani hapendi ile na mlazimu akubaliane na hali, kwa maana kazi imeanza. Kwa kazi ambayo Bwana amenipa ya kuhuisha familia kama azma ya Mungu ilivyo, licha ya kuwa ni mtumishi wa Bwana, Mungu alinipa maelekezo. Moja ya maelekezo ni kwamba Yesu mwenyewe kama Mungu, Mungu aliona ni vyema awe na familia, yaani baba na mama. Mungu alikuwa na uwezo wa kumleta Yesu akamshusha tu akalelewa kanisani, akalelewa mahali popote. Lakini haikuwezekana kufanyika hivyo. Ilimlazimu Mungu ampe wazazi wa kumlea Yesu, wale walioteki chaji ya kila kitu kinachomhusu Yesu kwenye maisha yake. Na ndio maana leo tunasherekea kuwa na Mwokozi Yesu Kristo, kwa sababu kuna wazazi waliomtunza. Yusufu kama baba yake wa kufikia na Mariamu kama mama yake wa kumzaa. Hivyo basi ninaona sasa wigo mpana unatanuka wa kuhakikisha tunapata family kwanza, halafu kanisa linafuata likitoka kwenye familia bora Zenye baba na mama bora kwa ajili ya watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na wale waliopoteza wazazi wao. Asanteni sana.
Asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa wakati huu mzuri. Ni kweli Mungu ametutoa mbali sana, lakini pamoja na yote tumesoma masomo mengi sana. Ndani ya hayo masomo, katika masomo yangu mimi ambayo nimefanya research ama utafiti, nikaelezea kwenye tasnifu yangu ni kwamba kwa nini nyakati hizi tulizonazo hakuna madhihirisho ya malaika. Kwa nini katika kanisa hili la leo la sasa hakuna madhihirisho kama ilivyokuwa kwa kipindi cha Agano la Kale? Nimeeleza mambo mengi sana katika tasnifu yangu. Kaona kwamba katika uchunguzi na kudodosa mambo mbalimbali ni kwamba kwa kipindi cha Agano la Kale Mungu alikuwa akijidhihirisha kupitia malaika wake. Kwa kipindi cha Agano la Kale amezungumza na watu mbalimbali kwenye Agano la Kale kupitia malaika. Lakini tunaangalia sasa, kwa sasa kipindi hiki tulicho nacho, baada ya Kristo kuja duniani, yeye akatutamkia neno moja ya kwamba si wakati sasa wa kuwatazama malaika, bali ni kumtazama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama unaamini sema amina basi. Kwa sababu gani? Anasema kwamba ombeni lolote kwa jina, sio tena kwa jina la malaika. Ni mambo mengi ambayo nimefafanua pale. Naamini kabisa Mheshimiwa Profesa wetu atakwenda kuona mambo mazuri, na wewe ukipendezwa basi utakitafuta hicho kitabu, ni kizuri. Tofauti sasa tunakuja kuona kwamba leo watu wameacha hilo jina ambalo Yesu Kristo ametupa tuombe kwa jina lake. Leo wanataja kwa jina la maji, kwa jina la chumvi, kwa jina la vitu mbalimbali. Lakini katika tasnifu yangu nikaona kabisa kwamba kama Mungu alitumia malaika, sasa anamtumia Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ambaye tuko naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante sana na washukuru wote.
Sasa nijitambulishe, naitwa Askofu Daktari Davis Christopher Hamisi. Ninamshukuru Mungu leo nimeweza kuhitimu katika udaktari wa theolojia ambaye nimesoma, na lengo kubwa ni kwa ajili ya kuisaidia jamii kiroho, kimwili, kiuchumi. Lakini kipekee niweze kusema kwamba ninamshukuru Mungu kwa nchi yangu mzuri ya Tanzania chini ya uongozi imara ambao sasa tunao wa Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, ambaye anaendeleza taifa letu kimaendeleo na anaendeleza kimaadili na utawala bora. Na kwa sababu ya hiyo nimeona ni vizuri na mimi nipate maarifa ambayo ninaweza kuwasaidia jamii katika kuondokana na tabia ambazo zinaweza kuwasababisha wengi kupotoka. Na ni njia pekee tu ya kusoma. Hata sansinifu ambayo nimeifanyia uchunguzi katika maeneo ya Kigamboni ni umuhimu wa kutumia lugha sahihi katika kufundisha na kuhubiri Injili. Wako wengi wanapotea kwa sababu wanakosa mafundisho sahihi. Wako wengi wanapotea kwa sababu wanakosa maarifa sahihi, na maarifa ya kweli yanatokana na lugha ambayo mtu anaielewa. Kupitia kuelewa kwa lugha kunaweza kukaleta na maendeleo, kunaweza kukainua uchumi, kunaweza kukainua hata maadili, watu wakaachana na tabia mbaya kama zile za ushoga. Pia niwakumbushe Wakristo na Watanzania kwa ujumla, elimu ni muhimu sana. Tukipata elimu tutajua jinsi gani ya kuisaidia nchi na serikali yake. Kwa mfano, sasa hivi serikali inasisitiza juu ya kupambana na magonjwa mbalimbali ambukizi.
Kwa mfano Dar es Salaam, vyombo vya habari vingi vinaeneza habari ya kupata chanjo ya matende, mabusha. Kwa hiyo ni muhimu kupata chanjo hizi kwa sababu tunaondokana na magonjwa na kupunguza vifo. Lakini sio hivyo tu, wataalamu wengi wanachangia kutoa elimu. Kwa mfano tunaikaribia sasa kumaliza mwaka 2022. Ajali ni nyingi mno, lakini elimu inahitajika. Tutumie lugha tukumbushe jamii zetu wajiepushe katika hali zinazohatarisha ajali, vifo. Hakuna mbadala wa uhai wa mwanadamu. Mungu awabariki sana na niko tayari kusaidia jamii.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini nina jambo moja nataka kulisema. Kina mama, ingieni katika kusoma. Kina mama mna sehemu kubwa katika kanisa. Kina mama ni watendakazi wakubwa ndani ya kanisa. Naomba msome. Mimi ni wakati nilipokuwa napata uprofesa wangu nilikuwa peke yangu. Na chuo chetu nilipata ni profesa wa kwanza mwanamke kupata uprofesa. Watu walifurahi, lakini moyoni mimi sikuona furaha sana. Nilitamani tuwe wanawake wengi kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa. Tunaposoma sisi tutawasaidia watoto, tutasaidia na wanaume. Kwa hiyo msisitizo ni huo, na ninashukuru kwa wote waliohudhuria siku ya leo wamesikia. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninawapenda.